James,
Yes.
kuna wakati unakuwa ni mtu muhimu sana kwangu.
Yes.
Na hilo swala ndio ninalolifikiria sana katika maisha yangu. Linaniumiza sana akili.
Ndio hivyo. Ili usiendelee kuumia, ili usiendelee kuwaza, muondoshe mtoto. Chinjilie mbali. Utarelax akili, utakuwa na furaha, hautakuwa na mawazo tena.
Kati ya vitu ambavyo huwa navichukia na vinaniuma sana ni juu ya huyo mtoto. Na siku nikifanikiwa kumuua huyo mtoto, usiamini, nafsi yangu itatulia.
Unafikiria
Nakosa amani.
huo ndio wanaume. Sasa sikiliza, fanya kitu kimoja. Chukua hii hapa. Naiona hiyo? Dawa ambayo itakurahisishia kazi. Ukimwekea Juliana kwenye kichwa chake anapolala, akiwa amelala, weka chini hapo. Utakuwa umemaliza kazi. Kazi rahisi sana kuliko kuhangaika. Ya. Ni wewe, ni chaguo lako. Nashukuru. Vinginevyo utaendelea kutaabika siku zote za maisha yako. Trust me.
Goliati aliuliwa na nani?
Na Daudi.
Na Daudi. Ah, vizuri mwanangu. Ah, afu alimuua kwa kutumia nguvu gani?
Za Mungu.
Za Mungu. Yaani mwanangu unaenda unaelewa kila kitu. Na unatakiwa uwe unamtegemea nguvu za Mungu kwa kila kitu, sawa? Unatakiwa unaombea chakula, ukitaka kula unafanyaje?
Chakula.
Unaomba. Aya, hebu omba basi. Ukitaka kuomba chakula unaombaje?
Tubariki kwa chetu, tubariki katika zetu. Amina.
Sasa una pole pole hivi. Mimi nataka kwa nguvu mpaka yule rafiki yako wa jirani asikie.
Tubariki kwa chetu, amina. Chakula chetu tubarikiwe katika zetu. Tubarikiwe katika zetu, amina.
Ah. Aya, ukitaka kulala pia unafanyaje?
Sana. Naomba. Sawa baba.
Baba, jambo mtoto mzuri. Jambo. Naona mama anakufundisha vizuri. Uende chumbani sawa? Ah, kuna zawadi nimekuletea sasa. Nitakuja nikupe. Haya, tangulia chumbani sawa? Naongea na mama. Hivyo mwanamke, mbona unielewi? Humu kwangu toka lini pamekuwa ni kanisa?
Mume wangu.
Mume wako nani? Kimya. Tena sitaki unihudumie chochote kile. Umenielewa?
Baba Julian.
Hivi Baba Julian huyo ni nani? Mimi ndo Baba Julian? Au Mika ndo Baba Julian? Tafadhali. Mika ndo anastahili muite Baba Julian, sio mimi. Ukiendelea nitakufanya kitu kibaya sana. Mpaka ndugu zako watanishangaa. Mimi na roho mbaya sana kama uelewi. Umenielewa? Sikiliza. Nyumbani kwangu sio kanisa. Umenielewa?
Karibu mama.
Upo?
Nipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama, habari za hapa?
Habari za hapa ni nzuri.
Ndiyo.
Karibu tu.
Asante. Mwanangu, mwezi mzima hatukuoni kanisani. Yaani imebidi nije mimi mwenyewe nijue ni kitu gani kimekusibu. Eh? Na hivi Angel sasa hivi hayupo, kasafiri. Yaani nimeshindwa kumuuliza, ndamuuliza nani? Kabidi nije tu mimi mwenyewe hapa nijue ni kitu gani kinaendelea.
Mama, muendelee kuniombea.
Hapana, usiseme tukuombee tu mwanangu, na wewe pia uombe. Usikae bila kuomba. Yesu ndio ufunguo, Yesu ndio kila kitu. Na wewe uombe sana yani. Sikiliza lakini.
Sikia wewe hapa kwangu wewe. Vipi? Ha? Yaani unaongea na Mr. Limo hapa hivi. Unaona? Hapa ndio tunapoingia.
Basi.
Enjoy. Kwa hiyo kuna shida? Nani anateseka?
No, hamna shida.
Man. Nini? Eh?
Mama, nenda tu, alafu siku nikipata pesa kuja kanisani kuja kuomba, lakini sasa hivi naomba.
Sawa naenda, lakini usichoke kuomba. Naomba uombe sana. Huu ni ushetani.
Mama, nitaomba.
Haya, mimi naondoka. Sina cha kuongea sasa hivi.
I know. Atanitafuta, so enjoy your day, madam.
Sasa hivi unaingia kulala. Natakiwa tusali ili ulale.
Wa machozi, hasa kwa wale ni wapendao.
Tunarejesha hisia zako nyuma. Hii ndiyo sababu ya kusema Old Flashback. Ni Jumatatu ya Mei Mosi. Duniani kote wafanyakazi hukutana pamoja na kupongezana baada ya kazi nzito kabisa. Njoo tukutane ndani ya Taiwan Hotel iliyopo Igoma Nyamuhongoro, Jumatatu ya Mei Mosi. Tukumbuke enzi zile za School Bash, Mayenu, Schools, Twist, Rumba, Charanga, Kwaito, Reggae na nyinginezo kibao kutoka kwa DJ mzoefu kutoka nchini Kenya, DJ Dona 254, akishirikiana vyema kabisa na wataalamu wa kuimba kopi kali kutoka jijini Dar es Salaam, yani Live Sequencer jukwani. Hii ni burudani ya kibabe kuanzia saa 12 jioni mpaka choka mwenyewe. Utapata nyama choma, vinywaji vyote, lakini kubwa zaidi, hakuna kiingilio. Hii ndiyo hadhi ya Old Flashback. Unajiuliza utoke vipi? Hakuna cha kujiuliza, wewe tupia tu upendavyo. Tukutane ndani ya Taiwan Hotel tupate burudani zote hizo kabisa jukwani, huku na wewe ukipata nafasi ya kutoa historia yako ya flashback ilikuwaje enzi hizo. Njoo baba, njoo mama, njoo dada, njoo kaka, tusherekee pamoja ndani ya Taiwan Hotel Mei Mosi, Jumatatu ya kipekee kabisa.